Mahakama ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro imewahukumu kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja raia 26 kutoka nchi jirani ya Kenya baada ya kukutwa na hatia ya kuingia nchini kinyume cha sheria. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti zaidi kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro.
Akisoma maelezo ya kosa linalowakabili washtakiwa hao mbele ya kaimu hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Rombo Baraka Kibululu, mwendesha mashtaka idara ya uhamiaji mkaguzi msaidizi Pasco Mayunga amedai watuhumiwa hao walitenda makosa hayo Machi 9, 2021. Washtakiwa hao walikamatwa katika tarafa ya Useri wilaya ya Rombo baada ya kubainika kuingia nchini kinyume cha sheria kupitia njia zisizo rasmi. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa la kuvunja sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 kinyume cha kifungu namba 45 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uhamiaji namba 4 sura ya 54. Baada ya kukutwa na hatia na kukiri makosa washtakiwa hao, kaimu hakimu mkazi mahakama ya wilaya ya Rombo Baraka Kibululu akawahukumu washtakiwa wote kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000. Hata hivyo, washtakiwa wote wameshindwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, ambapo watatumikia kifungo cha mwaka mmoja hadi hapo watakapokata rufaa au kulipa faini. Na hapa mkuu wa wilaya ya Rombo Dr. Athman Kihamia akatoa rai kwa wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za maendeleo baina ya nchi hizo mbili, Kenya na Tanzania, kuhakikisha wanafuata sheria.
Raia wa Tanzania wanapovuka mpaka kwenda Kenya wanashughulikiwa haraka sana, wanakamatwa, sangia ya kuvaa tu hata barakoa anapigwa faini sasa milioni 1 kutokana na sheria zao. Tumeona kifungo labda miezi 6. Kwa hiyo wanaharasiwa, wakiona mtu labda ndio angalau ana maslahi na kule kwao ndio wanaweza wakampitisha. Kwa hiyo sisi wananchi walikuwa wakilalamika kwamba kwa nini hawa wa Kenya sisi tunatumia busara zilizopitiliza. Sisi Wanarombo tukivuka mpaka kwenda Kenya tunashughulikiwa kweli kweli, lakini wao wakivuka huko sisi tunatumia busara. Sasa na sisi hatutumii busara, tunatumia sheria. Kwa hiyo sheria imechukua mkondo wake, na naamini kwamba hili kwa wale ambao wanadhani kwamba labda tumefanya mara moja afu tutaacha, wajihadhari.
Nikiripoti kutoka Rombo, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.